Kwa hiyo kitu cha pili ndashukuru ako Mungu. Nashukuru Mungu kwa kuwa watu wa familia yangu ambao hawakukuwa wananisemisha leo wanakuwa marafiki kupitia Mungu wa Nabii Z Elia. Nilitokaka nikalaga kwetu, mi naenda kumafungo ya siku 3. Nilikamataka ile kipindi, nilikamataka dimanche na 18h juste. Nikaingilia kipindi. Saa ilienea mardi 18h juste. Nikamaliza ile kipindi, nikalala, nikaingia mu priere asubuhi. Nikaenda kunyumba. Benye nililagaka kama mimi natoka mimi naenda ku priere. Bakaniuliza unatoka wapi ku priere? Nikamwambia nilikuwa ku priere kwa Nabii Z Elia. Wa kwanza akajibia hivi, hey, unatoka kwa Nabii Z Elia na we ulishakuwa Freemason. Nikasema Yesu asante kunifanya na mie niwe Freemason, lakini weye na mie kesho tutakuwa ba Freemason. Kashukuru Mungu ile kapita. Nikaendelea na mambo yangu. Mimi nikasema hata mfanye byenu na mseme vyote vya mnataka. Mungu wa Nabii Z Elia aisha nifanyia mambo mengi yenye siwezi elewa na kumwacha ni nguvu. Nikabambia hapa kesho sasa naanza bawekea mkono mnaanguka chini, ndio mtaelewa gisi na mie ile ufrimasone ya Nabii Z Elia nishakuwa naye. Sasa alisikia vile wakasema, ah, kumbe ndio byenye uko nenda debrier. Na mimi nikasema ndio. Nikakumbuka gisi mzee aliniambiaka maneno yenye ndaongea na mamangu mzazi. Sasa nilielezea mama yangu mzazi ile maneno, akanikubali. Sasa alinikubali kutoka tukuye naye ku priere, akanidevie. Akasema sitaenda, uende we peke na mambo yako. Na muinterese mu byangu vyote kusudi naye akwe ona gisi haiko Freemason ndio naendaka omba, lakini naombaka Mungu mzima. Nikashukuru Mungu. Mamangu akanizarau, hakunijali. Nikasema hata mkatale mimi nitaendelea, lakini siku moya mtanikuta hapa. Ile mambo ikapita. Cha kushangaza, bitu yenye sikukuwa na wazia kama ndeza ifikiria tena. Bali niambia kama batafika lendi asubuhi, lakini bakasema batapita, batanisalimia na banaenda, lakini Mungu wa hii madhabahu batabakia nyumbani kwangu. Baba najua bale watu niseme, bale watu benye nataka kusema hapa alikuwa ni mke wangu na watoto. Niko baba wa batoto mbili. Mtoto wangu wa kwanza eko na miaka 2 ya kuzaliwa, ni fie jina yake Grace. Wa pili jina yake Atosha tena Joseline, iko na miezi 6 ya kuzaliwa. Nilitoka nikaenda mkazi, nabebaka mizigo, sikwake na kazi yoyote, lakini ukinipa mzigo ndakubebea. Ukiniambia nende kukoropea ndatumika. Ukiniambia nende vide toilette yako ndai vide, kusudi nikomalishe batoto yangu. Lakini bibi yangu nilitoka nikaenda mkazi, na ile siku nikapata makuta jinsi siyapataka. Nilipataka 50,000 francs na par jour kuko saa mnarudianaka 7,000 francs, 8,000 francs, 5,000 francs. Mele siku nikapata 50,000. Na hao nitoka kunyumba, bibi yangu ananilaganisha chakula yenye ndamuletea. Hiyo chakula nikaileta. Apre kuileta nikakutana mlango inafungiwa. Na mie na byenye nilikuwa naleta na pesa zenye nilikuwa nazo na porte-monnaie yangu na chemise nilikuwa navala, mpaka leo hii sijui kwenye ile bitu inakuwaka tangu ile siku.
Paske nilipata palpitation na niliamua kutosha sentire na vala kamo niweke kushingo juu ya ile hali. Nikajikutana kwa nini bibi yangu afunge nyumba aende, sina tatizo na yeye. Kumbe ni pale benye biko wanapenda banitoshe kudunia, njo baliunga ngiama ya kumfanya yeye atoke kusudi banipate bani maltraite kisi banapenda kesho asikie nilikufa. Paske balikuwa bananipiganisha vita. Juu ya nini uteza acha banamuke ya kwenu kubushi wende oa baflero? Nkasema chacun a son choix et chacun a son expérience de vie. Ata ukuye uniambia seme hivi ndio taishi. Siku nilizaliwa mtumbo ya mama, Mungu alinifanya gisi ndaishi na kwenye ndatoshaka mwenye tutaikala naye. Ndio maana sina uchaguzi wa kabila ama uchaguzi wa rangi. Make kule ndio kwa Mungu alisema nikamuoa mke wangu, apre pale akakuwa toka akaenda. Lakini jana busiku mimi namaliza omba, mimi natalala. Akaniambia si papa, ndafika Bukavu lundi asubuhi na 8h. Ujikaze wende nichunga ku parking ya mwesanse pale kuma parking za Kamituga. Nikasema Mungu asante kwa kuwa mahitaji ninayo na maombi niliomba nimepata suluhisho. Nashukuru Mungu wa Nabii Z Elia kwa hiyo yote ambayo imefika ndani ya maisha yangu. Asante.
Njoo bebe nimuletaka kukia niona vile. Vile tumana kia mwe kanisa ni alikia niambia aseme bibi yake alienda donc nimsaidie arudi. Mimi ninasahau ma promises ulifaka. Uliniambia utafanya.
Promese yenye nilifanyaka ni hii. Nilisema hii masiku kwenye mimi nashindaka kulupango. Balisha penda batutoshe shie ba zamani batie ba mupya.
Promise ulisema utafanya sasa kama bibi yako anakuya.
Promese yenye nisemaka ndafanya kama bibi yangu anafika hapa.
Uliniambia.
Nilisema ndauza mbuzi ya $30. Nilisema ndajikaza kwenye mimi naingiaka mu bikundi mbalimbali, ndalomba pesa nauza mbuzi na kuya kupana mo shukrani yangu kwa baba yangu iko. Ndio.
Na ukasemaka kama hautaachaka tumikia Mungu utakuwa hapa siku zote.
Na nikasema sami napana ile shukrani, nitanunua Biblia yangu na baba yangu aniombee kusudi nitangaze injili mahali popote pale mimi napita. Kwa maana samani kidogo, mi hapa tangu niko mtoto mdogo sijaombewa uinjilisti, sijakuwa mtu yeyote ndani ya kanisa, lakini natembeaka kuma dispensaire ama kuma hospitali fulani naombea bagonjwa, lakini kulingana na bachao benye biko wanaenda ninyang'anya ile nyota, nilipata udhaifu, sikufanya tena ile kazi, lakini kupitia Mungu wa Nabii Z Elia nimeendelea kuifanya. Amen.
Amen. Sasa mko unaona kisi mnaangalia hivi sasa Yuma. Sasa Yuma niko nakuangalia. Sasa unalumia usikue sema sasa mbona Yuma njoo ananilumisha. Kama mko mnafanya manaziri, msiko mnakaa paramia kwa nabii. Sio nabii wa mkuu wa Sami.
Ndio. Ndio baba.
Eh? Ambao unasema vyako vya bla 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 bla.
Ndio.
Au unanyamaza kimya tu, sema mimi nakuya Mungu anisaidie.
Ndio.
Mapenzi yake fanyike, sina vya kumpa basi.
Ndio.
Mose sema na hivi hivi kitokea ndafanya hivi na mimi hivi.
Ndio.
Saa yenyewe haufanyi. Saa banakuzika